Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa John Ndengo, mzaliwa wa West mahali hapa. Lakini kama ilivyo ada, leo ni Jumapili na leo ni siku ya ibada na tumekusanyika mahali hapa kama ilivyo ada. Wako wengi wameshiriki mahali hapa na mimi nimeshiriki, lakini zaidi kabisa ibada ya leo imenipendeza, imenifurahisha, yani imenifanya kuwa kitu cha tofauti kabisa. Lakini furaha hii isiishie kwangu mimi mwenyewe. Furaha hii nafikiri ipo mpaka kwa washirika wengine, na hata hapa wako wengi kama unavyowaona. Watu wamesambaa, wengine wako kwenye gari kule wamepakia kwa ajili ya kusafiri. Basi tunataka kuzungumzia ibada ya leo tujue kwamba ilikuwaje. Na pembeni yangu hapa namuona mama yupo, nataka nimuulize mambo mawili matatu. Amina. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuona ni mwenye nyuso ya furaha
Kabisa kabisa.
Na kuona unapendeza mama.
Amina.
Hivi naomba unikumbushe, hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rachel Linton Moshi.
Unaishi wapi na umetoka wapi?
Naishi Miti Mirefu.
Unaishi Miti Mirefu hapa hapa kwenye Neema na Kweli.
Mimi ni jirani kabisa.
Amina. Lakini naona ibada ya leo mimi imenibariki. Vipi kwako wewe unaizungumziaje?
Hakika ibada imenibariki sana.
Amina. Amina. Vipi mchungaji amezungumza? Mimi kwa upande wangu mimi amezungumza, amepita kwenye maisha yangu. Wewe je?
Sana sana mno.
Amina. Hivi samahani, umeniambia unaitwa Rachel. Hivi Rachel, ni mwaka wangapi sasa unaabudu mahali hapa?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Amina. Kama ni mwaka wa 4, hivi unafikiri nini kilikushawishi mpaka kufika mahali hapa?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Amina. Hivi katika hayo mambo miaka 4 hiyo ambayo umeniambia umehudhuria mahali hapa, hivi ni kipi unaweza ukazungumza au ni kipi ambacho Mungu amekutendea ambacho ni cha tofauti? Na mimi nataka nijue kidogo, na kuna watazamaji wanataka kukuona hapa na wanataka kusikia kutoka kwako.
Haleluya. Ndani ya mwaka huu, tarehe 4 ya mwezi wa Januari, nilikuwa na uvimbe kwenye mkono.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwenye kikwapa cha mkono wa kulia.
Amen. Kwa kwenye kikwapa chako hapo ulikuwa na uvimbe?
Nilikuwa na uvimbe na nikampigia mchungaji Brighton wa madhabahu hii.
Ndio. Amina.
Nikampigia simu nikamshirikisha kwamba nina uvimbe kwenye mkono.
Ndio.
Akaniambia tuombe, tusambaratishe huo uvimbe.
Yaani hakuna kwenda kwa daktari bali tuombe tusambaratishe huo uvimbe.
Tuombe tusambaratishe uvimbe. Ninamshukuru Mungu, hata kanisani bado sijashuhudia, lakini uvimbe umesambaratika tena kwa siku nisiyejua.
Acha basi, mbona kama naona ni kitu cha ajabu sana. Hujaenda hospitalini wala nini, lakini uvimbe umekwisha.
Uvimbe umekwisha. Hakika bado sijaenda hospitalini, lakini kicheki mwenyewe na mkono uvimbe umekwisha.
Amina sana, nashukuru sana. Lakini kwa kutokana na hivyo, unawaambia nini watazamaji sasa hivi wanakuangalia? Ni wengi na ni maelfu ya watu wanakutazama mahali hapo. Unawaambia nini kuhusu Neema na Kweli?
Imani kubwa, miujiza mikubwa.
Amina, imani kubwa, miujiza mikubwa. Kama una imani
imekula kwako.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini tofauti na hivyo, nimeona watu ni wengi. Hivi umeshaijaribisha kushawishi watu kufika mahali hapa au wanafika tu kwa uwepo wao wenyewe?
Wengi sana wanakuja.
Amina, nashukuru, nashukuru sana. Basi Mungu akubariki kule unakoelekea. Hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Ambapo ndo umesema ni hapa pa Miti Mirefu.
Ndiyo.
Amina. Mungu akuzidishie na imani kuu kama ulivyosema.
Amina.
Amina. Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa mshirika wetu ambaye ni Rachel, amezungumzia mambo makubwa jamani. Hivi mtu anawezaje kupona uvimbe bila hata kwenda hospitalini? Hakika ni matendo makuu ambayo Mungu anayafanya mahali hapa Neema na Kweli Miti Mirefu. Ni kitu cha ajabu sana, kinashangaza. Lakini wakati huu sio yeye peke yake, wapo wengi sana ambao unataka kufanya nao kitu. Tutazungumza kutoka kwao, tusikie 1 2 3. Naomba kameramani unifuate pale ninapokwenda. Wako wengi tunataka kuzungumza nao. Kameramani utanifuata. Kameramani usichoke, kameramani usichoke. Mtazamaji wa chaneli yetu, kama unavyoona hili ni gari ambalo linatumika kubeba washirika mahali hapa, na sasa washirika wameshakaa ndani ya gari.
Lakini kutokana na hivyo tunataka tuongee mawili matatu kuhusu hali ya mahali hapa na ibada ya leo. Hem, kameramani naomba uje mahali hapa tuzungumze nao moja mbili tatu. Amina washirika, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Hivi kama unavyoona ndio gari la Neema na Kweli mahali hapa, Miti Mirefu, na hawa ndio washirika waliopanda mahali hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe mama.
amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe sana mama. Huyu ni mmoja ya washirika ambao wako hapa ndani, nataka nizungumze naye kwa niaba. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Hivi mama, kwa majina yako unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Yusta Festo kutoka Rozirini.
Amina. Hivi na mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Baraka ile, na baraka ziko zimejaa tele katika familia yangu.
Amina sana mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi ibada leo unaionaje? Kwa sababu mimi peke yangu nimeiona ibada ni njema na imegusa maisha yangu. Wewe unaizungumziaje?
Ibada ya leo ni njema, ibada ya leo ni nzuri, ina baraka tele, na watu waliotoka hapo hata hawasikii njaa kwa ajili ya neno la Mungu.
Amina. Hivi ukiangalia sasa hivi ni muda saa ngapi?
Sasa hivi ni karibu saa 10:30, lakini bado tupo katika haja ya kuweza kukesha kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Masaki ni mwanahuduma mmoja mzuri ambapo aliyetoka katika wilaya ya Siha, ambapo hapa Miti Mirefu tunamtegemea kama mshindi wa kutoa mapepo yote yanayokuja huku Tanzania hii, ambapo hata mipaka yetu inaleta magonjwa na tunaifuta kwa jina la Yesu.
Amina kabisa, amina kabisa mama, nashukuru kwa ukiri huu unaoukiri.
Amina.
Vipi hivi umeanza kushiriki hapa katika ibada ya Neema na Kweli, huu ni mwaka wa ngapi?
Asante. Mimi na mwaka mmoja na nilikuja nikiwa mgonjwa sana tena nainuliwa, lakini sasa hivi natembea na narukaruka na shangilia. Yesu ni Bwana na Mungu anaweza kila kitu. Na familia yangu sasa hivi walikuwa hawana kazi, wana kazi, wameelimika, wana hela na bado umaskini umeisha kwao.
Amina. Hivi mama, kwa unaniambia umepona kabisa na hujakwenda hospitali?
Sijaenda hospitali, walikuwa wanasema wanaenda wanapeleka KCMC eti kwenda kunipiga operation. Operation ya tumbo, sina mtoto, sina nini, lakini ni madudu matupu walikuwa wameniwekea, na sasa hivi nimepona, ni mzima, natembea na operation sijawekwa.
Amina. Hivi kwa hiyo unakiri kabisa kwamba Mungu wa mahali hapa anatisha?
Mungu wa kwa Masaki ni Mungu mwema, ni Mungu anayetisha na ni nabii ambaye ni nabii wa kweli zaidi ya manabii wote waliokuwa Tanzania hii.
Amina. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia mama anavyosema, ala hakuna kitu anachoelekezwa, ni yeye mwenyewe anakiri kwa kinywa chake. Kama unavyonitazama na zaidi unaona watu walioko mahali hapa, ingekuwa anasema tofauti, nafikiri watu wangeshakuwa wameshamkosoa, lakini ni mama mwenyewe anazungumza na matendo makuu Mungu aliyomtendea. Mama, hivi unaweza ukawashauri watazamaji wanaokutazama sasa, unaweza ukawaambia nini kuhusu habari ya Neema na Kweli iliyoko hapa Miti Mirefu?
Naam. Mimi kama mimi nilipokuwa hapa, ninawashauri watu wote ambao wanaejua kana kwamba wao wana mizigo wanaingia nayo kanisani na kutoka nayo, wakaribie hapa Miti Mirefu, waje wakatolewa na waiache hapo madhabahuni.
Amina. Basi mtazamaji, ndugu yangu, ndio kama hivyo unavyoona, unashauriwa kufika mahali hapa. Hakika watu wanapona, wala sio jambo la kuzungumza kwa utaratibu. Ni shangwe, ni watu wana shangwe, watu wana kelele za kupiga mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anatenda muujiza, watu waone hospitali, watu wanapokea uponyaji wao. Basi hii ndo gari yao kama unavyoiona, wameshajaa, wamekaa, wako tayari kwa ajili ya kuondoka. Kama hivyo unavyoona, watu wako wengi, sio kidogo. Basi lakini zaidi wapo wengi, tutakwenda kuzungumza nao